Mungu akateremsha Suratul Asr. Maswahaba walikuwa wakionana wakisoma Suratul Asr. Na katika ajabu ndio unamalizia Suratul Asr. Ni sura fupi sana lakini ina wau 10 sura hii. Suratul Asr ina wau 10 hisabu. Wal asri wau moja, innal insana la fi khusr illa alladhina amanu wa amilu as-salihat wa tawasau bisabri wa tawasau watawasaw bilhaq watawasaw bisabri. Kwa hivyo ina wau 10, sura ndogo lakini ina wau 10. Na Imamu Shafi akwambia laula ma anzala Allahu ila hadhihi sura lakafatum, asema leo Mungu katika Qur'ani yote asiteremshe, ateremshe wala asri tu hutosha. Ini Mungu sura zote 113 yuke siku wala asri yatosha. Na kuna mwanachuoni mmoja ilikuwa anataka kujua wakati wa alasiri, inna lisana lafi khusri, binadamu katika saa atakujua ni vipi. Alikwenda sokoni akauza barafu, madonge yale barafu, unajua barafu eh? Akaangalia asubuhi mpaka jioni, madonge mengine yakanuliwa na madonge mengine yakadeuka. Basi alipofika nyumbani akasema shajua tafsiri wal asri. Akama mimi asema njoo kwa yale madonge yale. Yaani kwa ule umri kama yale madonge ukiyatumia ndio umeyauza, lakini kama kuyatumia yanadeuka kama ile donge. Kwa hivyo tafsiri ya al-asri iko katika kuuza madonge barafu nyeupe, ndio tafsiri yake. Tafsiri wal asri iko katika kuuza madonge yale. Na wal asri ina tafsiru dhahir na tafsiru al-batin. Tafsiru dhahir wal asri, na hapa kwa zama za Mtume, wakati alasiri, temu za alasiri, zama hizi, zama za maendeleo, zama, lakini kuna tafsiru al-batin. Unajua tafsiru al-batin? Tafsiri ya ndani hiyo. Wal asri, na hapa kwa zama za Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innal insana, na hakika Abu Jahl fi khusri. Insana binadamu, basi Abu Jahl. Illa alladhina amanu, Sayyidina Bakar, wa amilu salihat, Sayyidina Umar, watawasaw bil haqi, Sayyidina Uthman, watawasaw bisabri, Sayyidina Ali. Hiyo ndio tafsiri ya ndani. Yani hizo ndio sifa za illa alladhina amanu, Sayyidina Bakar ndio mwanzo, awalu man amana bi min rijali. Wa amilu salati, Sayyidina Umar alifanya mema mingi zaidi. Amilu salihat, Sayyidina Umar alifanya mengi. Sayyidina Umar kuna mambo kadhaa yenye kusudi aliyafanya. Watawasau bil haqi, Sayyidina Uthman akasimama msimamo wa haki. Watawasau bisabri, Sayyidina Ali akasubiri akauliwa. Kwa hivyo hii ndio tafsiri ya ndani. Nini katika zile sura ambazo kwamba ukisoma Mwenyezi Mungu kusamehe madhambi yako. Na ndio katika sura zile mafi na kaf wa mafi na kaf. Kuna sura tatu, mafi na kaf wa mafi na kaf. Hazina kaf kun, lakini al-umrani hutosha. Katika mswahafu mzima kuna sura moja haina fai kabisa. Sura zote zina fai isipokuwa sura moja tu, Suratul Fatiha haina fai, lakini ubakia zote zina fai. Qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil alladhi yuwaswisu fi qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan fi jidha yadkhuluna fi dinillahi. Qul ya kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum ta'budun wa la a'budu lakum dinukum waliya din. Qul ya kafirun, qul ya kafirun. Unaona, inna atainaka kauthar fasalli. Sura zote zinafaa isipokuwa Suratul Fatiha haina fai, ndio ikashifayo, haina fai. Na sura tatu hazina kafkun. Mswafu mzima sura zote zina kafkun isipokuwa sura tatu, wal asri, lilafi, qul a'udhu bi falaq, hazina kafkun hizi, zina kaf, hazina qaf, yani hazina likaf. Katika kusoma kuna kaf, kuna na qaf. Qaf ina zitone ziwili, lakini kaf haina zitone. Kaf utaona imeandikwa kama x hivi. Kama x ile ndio kaf. Qaf umeandikwa dori, kisha kumetiwa zitone. Kwa hiyo sura tatu hazina ile kaf, zina qaf. Wal asri, lilafi, qul. Na ndio imekusanya kila kitu. Mtu atakayepatikana na hasad asome sura tatu. Mtu alipatikana na zongo jicho baya achukue maji asome sura tatu. Wal asri, lilafi, qul a'udhu ma fihinna kaf wa ma fihinna kaf. Hazina sura hizi hazina kaf, lakini wa ma fihinna hapa ngale kuna kaf na kaf. Jinas tamu hiyo. Kaf na kaf. Hazina kaf lakini kaf zatosha. Kwa zatosha na sisi tumetosheka kwa waadhi wal afa minkum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.